Naitwa Daktari Ayubu Jacob Chuli, ni mkurugenzi wa kituo cha TEHAMA cha Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo Morogoro, Tanzania. Na kama nilivyosema, kituo chetu cha TEHAMA kilianzishwa mwaka 1993, na ikiwa malengo yake makuu ni kukisaidia chuo katika kazi zake kubwa za kufundisha, za kufanya utafiti pamoja na kutoa elimu endelevu. Na ili kukamilisha lengo hilo, kituo cha TEHAMA kina miundombinu ya TEHAMA ambayo kazi yake kubwa ni kuboresha mawasiliano ndani na nje ya chuo. Na kituo chetu kina mtandao wa ndani ambao kwa Kiingereza tunaita local area network, ambao huo mtandao umeunganisha majengo yote, ofisi zote, na vile vile kupitia mtandao tumejiunga na mtandao wa nje ambao tuna uwezo wa kupata kiasi cha Mbps 150 ambazo zinawezesha watafiti, walimu, wanafunzi na hata wadau maendeleo ya kilimo wana uwezo wa kutupata sisi hapa, na vile vile walimu kuweza kutoka nje kwa ajili ya mambo mbalimbali ya kitafiti na vile vile kwa ajili ya mambo ya kufundishia. Kwa mfano, tuna mifumo ya elimu masafa ambapo walimu wanaweka machapisho yao mle na wanafunzi wanaweza kuyapata kwa muda wote ule. Lakini vile vile chuo chetu kina maabara 6 ambazo kuna jumla ya kompyuta 448 ambazo hutumika kwa ajili ya kufundishia na vile vile kufanya utafiti kwa wanafunzi pamoja na walimu. Na hizo maabara kwa kweli ni nzuri, ni kubwa. Kubwa zaidi inaweza kubeba watu 120, na inayofuatia inaweza kubeba watu 80, na ndogo zaidi inaweza kubeba watu 40 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo kutokana na ukubwa hizo maabara tunaweza kukidhi mahitaji ya wanafunzi pamoja na watafiti mbalimbali hapa chuoni. Lakini vile vile tuna mifumo ya mikutano ya masafa ambayo kwa kizungu tunaita video conference, ambayo huwezesha walimu na wanafunzi kuweza kuwasiliana wenzao waliopo nje ya chuo chetu, kujifunza na kuweza kubadilishana uzoefu mbalimbali, na hivyo kuwezesha elimu masafa kufanyika kwa urahisi. Vile vile kitengo cha TEHAMA kina simamia tovuti ya chuo ambako ndicho sehemu ya kuwasiliana na wadau wa nje. Taarifa zote za kozi za chuo zinawekwa mle, na vile vile taarifa zote za kitafiti kutoka kwa watafiti wetu wa chuo zinawekwa mle, na hivyo kufanya wadau mbalimbali wa nje, ikiwa ni pamoja na wadau wa maendeleo ya kilimo, wakulima wana uwezo wa kupata hizo taarifa na kujua chuo chetu kinafanya kazi gani na kuweza kupata hizo huduma. Mfano wa hizo huduma ni kama vile huduma za wanyama, teknolojia za wanyama mbalimbali ambazo zinazalishwa hapa chuoni, teknolojia za miti mbalimbali, mipando, yote hayo inapatikana kwenye tovuti ya chuo. Lakini vile vile chuo chetu kinasimamia mifumo mbalimbali. Mfumo mojawapo ni mfumo wa kusimamia taarifa za wanafunzi, ikiwa ni pamoja na masomo yao wanaosoma, matokeo yao na kumbukumbu nzima za kuwezesha mwanafunzi kumaliza chuo chetu. Hivyo wadau ambao sio wanafunzi wanapenda kusoma kwetu wanatumia huo mfumo kuomba kozi mbalimbali, tunaita online. Wakishaomba wanaweza pia kupewa maelekezo ya kulipia gharama za kuomba, na vile vile watajulishwa kwa njia hiyo hiyo ya huo mfumo. Lakini baada ya hapo huo mfumo unawezesha kuchagua wanafunzi ambao wanakidhi vigezo vya kujiunga na chuo chetu, na baada ya hapo sasa watasajiliwa rasmi kama wanafunzi. Na vile vile walimu hutumia mfumo kuingiza maksi za wanafunzi, na mwisho wa siku mwanafunzi atapata matokeo yake kupitia kwenye huo mfumo. Na baada ya mwanafunzi kumaliza kozi zake atakuwa na uwezo wa kupata cheti cha matokeo kutoka kwenye huu mfumo. Vile vile chuo chetu, kitengo chetu cha TEHAMA tunatoa kozi za TEHAMA za astashahada pamoja na stashahada. Astashahada hutolewa kwa mwaka mmoja na vigezo vyake ni kuwa ukiwa na pasi 4 tu katika ngazi ya kidato cha 4 una uwezo wa kujiunga kwa masomo yote yale. Lakini vile vile kwenye stashahada pia unatakiwa aidha umefaulu cheti chochote cha elimu ya TEHAMA katika ngazi ya astashahada, na vile vile kama umemaliza kidato cha 6 ukiwa na ufaulu wa principal pass 1 una uwezo wa kujiunga na chuo chetu, na hivyo utaweza kusoma kwa miaka 2 na kuweza kutunikiwa stashahada yako ambayo pia itakuwezesha kuendelea na kozi zingine katika level ya bachelor na hata ikiwezekana masters. Na tuna uzoefu wa kufundisha hizi kozi kwa zaidi ya miaka 6 mpaka sasa. Na vile vile kituo chetu cha TEHAMA tuna kozi fupi za TEHAMA ambazo pia zinapatikana katika kituo chetu kilichopo mjini katika jengo lipo karibu kabisa na msikiti wa Wahindi au nyuma ya jengo la tawi kubwa la NMB Bank ambao huwa inaitwa XNBC Flats. Ukifika hapo utapata maelekezo namna ya kupata hizo short course kwa gharama nafuu na kwa wakufunzi ambao ni mahiri kwa kufundisha hizo kozi. Hizo kozi hutolewa kwa wadau mbalimbali ambao sio wanafunzi, ikiwa ni pamoja na wakulima na wafanyabiashara mbalimbali ambao wanapenda kujiendeleza katika nyanja za TEHAMA, ukizingatia kuwa kwa kipindi hichi matumizi ya TEHAMA yamekuwa ni makubwa sana kuweza kufanikisha shughuli mbalimbali hasa kilimo. Hivyo basi wakulima wengi wanakuja katika kujifunza na kuwezesha kutumia teknolojia za TEHAMA katika kazi zao za kilimo. Kuna teknolojia mpya nyingi ambazo zimeanzishwa na kituo cha TEHAMA, na moja ya teknolojia inaitwa Farm SMS, ambayo kazi yake ni kumwezesha mkulima kupata taarifa za hali ya hewa kupitia simu yake ya mkononi na kwa njia rahisi ya SMS. Na anachopaswa kufanya ni kujisajili, na akishajisajili basi atakuwa anaweza kupata hizo taarifa popote pale alipo. Na huo mfumo kwa sasa unaendeshwa na Mamlaka ya Hali ya Hewa ya Tanzania. Hivyo basi kwa maelezo zaidi unaweza kutembelea tovuti ya Mamlaka ya Hali ya Hewa na ukapata kodi ya kuweza kujisajili na kuweza kupata hizo taarifa popote pale ulipo Tanzania nzima. Na vile vile tuna teknolojia za TEHAMA Moja inaitwa MUA kwa ajili hasa ya wakulima wa mpunga, kuweza kupata ushauri mbalimbali namna bora ya kulima kilimo cha mpunga. Vile vile kituo chetu tunashiriki kila mwaka katika shughuli mbalimbali za maonyesho ya wakulima ya Nane Nane. Mojawapo ya kazi za katika maonyesho hayo tunaonyesha hizo teknolojia ambazo nimezitaja, Farm SMS kwa ajili ya taarifa za hali ya hewa, na vile vile MUA teknolojia ya kilimo cha mpunga, na vile vile tunaonyesha chuo chetu kozi mbalimbali ambazo chuo chetu kinazitoa, namna ya kujiunga kwa kupitia mfumo wa kuomba kozi kwa njia ya mtandao, na vile vile tunaelekeza namna ya kutumia tovuti yetu ya chuo ili kuweza kupata taarifa mbalimbali kwa wadau mbalimbali wa chuo na kupata taarifa zingine mbalimbali za kitafiti. Kituo chetu kipo katika jengo la utawala lililopo kampasi kuu ya Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo. Ukifika mapokezi ukiuliza kituo cha TEHAMA utaweza kupata kutufikia na kupata maelekezo mbalimbali. Lakini vile vile ukienda kwenye tovuti ambayo ni www.sua.ac.tz, ukienda kwenye sehemu ya academic unit utatupata kituo cha TEHAMA na ukapata mawasiliano yetu namna ya kutufikia. Basi kwa kumalizia, hizo ndio kazi zetu kwa kifupi ambazo tunazifanya chuo kuhakikisha kwamba wadau wanafaidika na maendeleo ya teknolojia mbalimbali za kilimo, ikiwa na pamoja na kuhakikisha kwamba mitandao yetu inafanya kazi kwa ufasaha, na vile vile kutokana na changamoto za umeme wa mara kwa mara, tuna mifumo ya kutunza umeme zaidi ya masaa 48 kuhakikisha kwamba mifumo yetu inapatikana muda wote. Na hiyo imewezesha chuo chetu kwanza kuongeza udahili wa wanafunzi, kimewezesha chuo chetu kufanya tafiti mbalimbali ambazo zimeweza kufahamika ndani na nje ya Afrika, na hivyo basi kukiongezea chuo ufanisi katika utendaji wa kazi zake. Nashukuru sana kwa kunisikiliza.